Kadhalika, serikali itahamasisha sekta binafsi ijenge viwanda vya usarifu wa mazao ili kuongeza thamani na ubora wa mazao ya mboga na matunda na kadhalika, ili kukuza kipato cha wakulima na kurahisisha upatikanaji wa masoko. Serikali tayari imetia saini na mkataba na kampuni ya Mahindra Mahindra ya India kwa ajili ya ununuzi wa matrekta mapya katika kipindi hiki. Taratibu za ununuzi wa matrekta hayo tayari imeanza. Vile vile kiwanda cha matrekta cha Mbweni kitatumika kwa ajili ya kuwaunganisha, yani assembling ya matrekta ya Mahindra ili baadaye yauzwe kwenye soko la nje yakisafirishwa kutoka hapa Zanzibar. Mifugo. Mheshimiwa Spika, sekta ya ufugaji inaendelea kuwa na changamoto kubwa katika kukuza uchumi na kutoa ajira kwa wananchi wengi wa Unguja na Pemba. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 katika kipindi chake cha kwanza iliendeleza sekta ya ufugaji kwa kauli mbiu ya mapinduzi ya ufugaji. Yalilenga kuwa na ufugaji wenye tija na kuongeza ubora wa mazao ya mifugo. Sekta ya ufugaji inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa ardhi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kupanuka kwa shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendelea kuhimiza na kuimarisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na nyama, ufugaji wa mbuzi pamoja na kuku wa nyama na maziwa, kuku wa nyama na mayai ili kuongeza tija na kipato cha wafugaji. Katika kulifanikisha lengo hili, serikali itasimamia utekelezaji wa sera, sheria na programu mbalimbali za elimu kwa wafugaji ili kuwawezesha wafugaji wadogo kutekeleza kanuni za ufugaji wa kisasa na kuongeza uzalishaji wa mazao ya mifugo kwa lengo ya kukidhi mahitaji ya viwango vya soko la dunia, soko la ndani na soko la nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kadhalika serikali itaviimarisha vituo vya utafiti na huduma za kinga na tiba za mifugo kwa kuwapa wafugaji huduma za upandishaji wa ng'ombe wa sindano ili kupata mbegu bora, pamoja na kuhamasisha sekta binafsi kutoa huduma za afya na pembejeo za mifugo. Aidha, serikali itahamasisha wawekezaji wa ndani na nje wawekeze katika sekta ya mifugo na viwanda vya usindikaji wa mazao ya mifugo, pamoja na kuongeza uwezo wa kitaalamu wa wafanyakazi wa sekta hii ya mifugo hapa nchini. Uvuvi na mazao ya baharini. Mheshimiwa Spika, uvuvi na uzalishaji wa mazao ya baharini ni miongoni mwa shughuli muhimu za kiuchumi zinazofanywa na wananchi wengi wanaoishi katika maeneo ya karibu na bahari. Kwa kutambua umuhimu huu wa shughuli hizi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 katika kipindi chake hichi, katika kipindi cha kwanza cha 2010-15 ilichukua jitihada mbalimbali za kuimarisha sekta ya uvuvi na mazao baharini kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendeleza juhudi katika kusimamia utekelezaji wa sera na sheria za uvuvi ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali za bahari na uhifadhi wa mazingira ya kuendeleza jitihada za kuhamasisha wavuvi wadogo katika kuanzisha vikundi vya ushirika na kuwapatia mafunzo na mikopo nafuu ya zana za kisasa ili kuongeza mapato yao. Vilevile, serikali itaandaa mpango na mazingira ya kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu, utengenezaji wa boti za uvuvi, ujenzi wa vyumba vya baridi yani cold rooms, pamoja na viwanda vya kusindika samaki. Aidha, wavuvi hasa vijana watahamasishwa na kupatiwa mafunzo na zana za kisasa zitakazowezesha kuvua katika kina kirefu cha maji. Serikali itanunua vihuri 500 vya kuchukulia mwani na kuvisambaza kwa wakulima wa mwani 3000 wa Unguja na Pemba ili kuongeza uzalishaji wa mwani. Aidha, itahamasisha wafugaji wa samaki, ufugaji wa chaza, kaa, kamba na majongoo ili kuendeleza uzalishaji wa mazao hayo. Majongoo ya pwani, sio majongoo mengine. Vile vile juhudi zitachukuliwa katika kutafuta masoko kwa mazao ya baharini. Aidha, tutasimamia mpango shirikishi wa maeneo ya hifadhi ya bahari yakiwemo maeneo ya Tumbatu, Chumbe pale Bawe, Minai kwa Unguja na Kisiwa Panza Kokota na Mwambe kwa ajili ya Pemba. Tutahakikisha kwamba jamii inayozunguka maeneo hayo inafaidika na uhifadhi huo. Kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaandaa sera ya uvuvi wa Bahari Kuu ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje wawekeze katika sekta ya uvuvi ya Bahari Kuu, wajenge viwanda vya kusindika samaki, waanzishe chuo cha mafunzo ya uvuvi na wajenge bandari ya uvuvi. Tayari kampuni ya Hairu ya Sri Lanka imetia saini na makubaliano ya awali na serikali ya kuanzisha uwekezaji katika uvuvi kwa kushirikiana na serikali yetu. Vile vile serikali imetilia saini mkataba na shirika la kimataifa la chakula, yani FAO, kwa ajili ya kuanzisha miradi wa kuendeleza shughuli za ufugaji wa samaki utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 3.23. Mradi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 na unajumuisha ujenzi wa kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki huko Betras. Fedha za mradi huo zitatolewa na serikali ya Jamhuri ya Korea kupitia shirika la ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa la Korea, yani KOICA. Ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali muhimu katika uchumi ambao kwa kuzingatia umuhimu wake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu awamu ya kwanza ilizingatia haja ya rasilimali hii ya ardhi kumilikiwa na serikali. Kwa kuzingatia udogo wa ardhi tulionayo, serikali imetilia mkazo umuhimu wa matumizi bora ya ardhi kwa kuandaa sera na sheria za mipango matumizi yake. Katika miaka 5 ya mwanzo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya saba ilipanga na ilitekeleza mkakati mbalimbali inayolenga katika kuimarisha matumizi bora ya ardhi na kupunguza migogoro ya ardhi nchini. Katika kipindi hiki cha miaka 5, serikali itaendelea na juhudi zake za kuimarisha matumizi ya ardhi kwa kutatua migogoro iliyobakia na kuimarisha huduma za mahakama za ardhi katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Tutaendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kutambua na kufuata sheria mbalimbali za ardhi zinazohusiana na utambuzi, upimaji na usajili wa ardhi. Aidha, serikali itaendeleza kazi ya upimaji wa viwanja na utoaji wa hati kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii kwa kuzingatia mpango wa kitaifa wa matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wajumbe, mna jukumu kubwa la kushirikiana na viongozi wa shehia zenu katika majimbo yenu, uongozi wa wilaya, mkoa na hata serikali kuu, ili kwa pamoja tuhakikishe kwamba Zanzibar inatekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi yanayozingatia uhifadhi wa mazingira. Vile vile tutafanya jitihada za kuiondoa migogoro ya ardhi ambayo haina tija kwa maendeleo yetu. Napenda nitoe indhari kwa serikali haitomvumilia kiongozi wa ngazi yoyote ile ambaye atajenga tamaa na akajiingiza katika migogoro ya ardhi au akashindwa kutatua migogoro ya ardhi katika dhamana yake. Si siri kwani wapo baadhi ya viongozi waliojiingiza katika matatizo ya ardhi na kusababisha mzozo mkubwa kwenye jamii yetu. Migogoro ya ardhi ni kadhia ambayo tunataka tuimalize katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo. Kwa hivyo nawatahadharisha viongozi ambao nitawapa dhamana ya kushughulikia masuala ya ardhi wayazingatie maelekezo yangu haya. Mazingira. Mheshimiwa Spika, kila mmoja wetu anafahamu umuhimu wa mazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho, na uharibifu wa mazingira ni tishio kwa maisha yetu. Katika miaka 5 iliyopita, serikali ilichukua juhudi mbalimbali za kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali italiangalia upya suala la uchimbaji wa mawe na mchanga na ukataji ovyo wa minazi. Serikali itaandaa mbinu mpya katika kulishughulikia suala hili. Nitahakikisha kwa juhudi za uhifadhi wa mazingira zinaendelea kupata ufanisi, huku tukitambua Kwa dunia imekabiliwa na changamoto mbalimbali zitokanazo na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.